Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya biashara kama vile ufuta katika mataifa ya nje kumesababisha kushuka kwa bei kwenye soko la dunia. Dr. Samia amesema hayo kwenye ncha ya ziara yake mkoani Ruvuma, ambapo alisema serikali yake inaendelea na mikakati ya kuhakikisha bei hiyo haishuki sana.
Mnavyojua bei ya biashara ni biashara. Kuna miaka bei inapanda juu sana, tunacheza ngoma tunafurahi. Kuna miaka bei inashuka kidogo. Sasa hivi tumezalisha kipindi ambacho na wenzetu duniani wamezalisha kama sisi, ufuta, mbaazi wamezalisha kama sisi, na kwa maana hiyo bei kidogo duniani, hasa kwa wenzetu India ambao ndio tunawauzia, na wenyewe wamezalisha kipindi hiki hiki, kwa hiyo wametushushia bei kidogo. Hata hivyo tuko nao kwenye mazungumzo, tunazungumza nao bei isishuke zaidi ya 60% ya bei ya dunia. Kwa hiyo tunahangaika nao, tunazungumza nao, niwatie moyo kwamba bado serikali yenu inahangaika na bei za mazao. Ikiwezekana tufike kama mwaka jana, haikuwezekana basi tusishuke zaidi ya 60% ya bei ya mwaka jana.
Dr. Samia kwa kasi ya unyoya akapiga hodi katika mkoa wa Mtwara, ambapo akiwa kwenye wilaya ya Masasi alisema umeme wa uhakika unakaribia wilayani humo na hivyo wananchi wakae mkao wa kula.
Kwa upande wa nishati, kwanza niwaambie kwamba tunajenga njia ya kusafirisha umeme itakayotoka Ruvuma hadi Tunduru hadi Masasi, lakini itakuwa na vituo viwili vya kupokea na kupoza umeme alafu kusambaza, na kituo kimoja ambacho tayari pirika pirika mmeziona kitakuwekwa hapa Masasi. Hii itatuhakikishia umeme wa kutosha kwa ajili ya matumizi yetu, lakini kwa ajili ya viwanda.
Wakati Dr. Samia akizidisha ulimbo kuzinasa kura katika mikoa ya kusini, msaidizi wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema bosi wake huyo kama ni mtihani basi amepata 100 chini ya 100 katika kutekeleza kiapo chake cha kuiongoza nchi yetu. Balozi Nchimbi amesema hayo mbele ya maelfu ya wananchi wa Wanging'ombe katika siku ya pili ya kampeni zake mkoani Njombe.
Aliapa kuilinda nchi yetu. Aliapa kusimamia maendeleo ya Watanzania wote. Aliapa kuhakikisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania vinaendelea. Kama mwalimu anayesahihisha mtihani, Mama Samia amepata 100 kwa 100 katika kutekeleza kiapo chake. Nchi yetu ina amani, ina umoja, ina mshikamano. Nchi yetu haijagombana na nchi yoyote duniani. Nchi yetu inafanya biashara na nchi zote zinazotuzunguka na nchi za mbali. Lakini pia uchumi wa nchi yetu umeendelea kukua siku hadi siku kwa miaka hii mitano. Rais ametumia muda na wakati wake kuhakikisha kwamba maisha ya Watanzania yanabadilika. Na hakuna kipindi ambacho matatizo ya msingi ya watu wetu hasa ya afya yameboreshwa kuliko kipindi cha Mama Samia. Na ndio maana hata taasisi za kimataifa zimempa cheti kwa kufanikiwa, zimempa nishani kwa kufanikisha kupunguza vifo vya kina mama na watoto.
Naam, kikosi imara cha wagombea wa CCM. Dr. Samia Suluhu Hassan haiba yake ikikolezwa na kazi kubwa aliyoifanya. Msaidizi wake Dr. Nchimbi yeye anapigia nzumari mafanikio ya kazi hiyo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, ni Abubakar Liongo, CCM makao makuu.